Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tumewasili hapa Tunisia kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Kama ambavyo nilikueleza juzi kwamba hatujapata changamoto ya aina yoyote tangu tumewasili airport. Mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman ambaye alitangulia hapa kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Algeria ambaye unahudumu hapa Tunisia, kila kitu kilikaenda vizuri kwa pale uhamiaji na hatukupata shida ya aina yoyote. Jana Alhamis tukaanza programu yetu ya mazoezi ya kwanza ambapo tumefanya mazoezi na kila kitu kimekwenda vizuri. Mwalimu Fadlu Davids ametengeneza ama ameanza kutengeneza mpango kazi wake kuelekea mechi yetu ya siku ya Ijumaa, mechi yetu ya siku ya Jumapili, na kila kitu kinakwenda vizuri. Leo ni Ijumaa, ni siku ya pili ambayo kikosi kitafanya tena mazoezi katika uwanja ule ule, na tunaamini itakuwa ni siku nyingine nzuri ya kimazoezi na kimaandalizi kuelekea siku ya mchezo wetu. Niseme tu kiujumla kwamba mazingira yako vizuri. Hali ya hewa kuna baridi. Ukilinganisha hali ya hewa ya baridi ya Tanzania na Tunisia, unaweza ukasema kuna baridi Tunisia. Lakini ukilinganisha hali ya hewa ya Tunisia na Algeria, Algeria ilikuwa baridi kali zaidi ya ile ambalo liko hapa Tunisia. Maana yake ni kwamba hali ya hewa ambayo iko hapa Tunisia, kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, wanaweza wakamudu kabisa kwenda kushindana bila kupata changamoto ya aina yoyote. Valentin Nouma siku ya jana hakutrain na wenzie, alikuwa na changamoto kidogo. Amepatiwa matibabu, tunamwangalia hii leo siku ya Ijumaa katika mazoezi ya leo jioni kama anaweza kuwa tayari amesha recover na kuanza mazoezi. Lakini wengine wote waliobakia, tumekuja hapa na wachezaji 22, wengine wote waliosalia wako vizuri na leo wataendelea na program ya mazoezi kama kawaida. Session ni moja na ambayo inafanyika jioni, muda ule ule ambao tunachezea mchezo wetu, na kwa kipindi chote ambacho tutakuwa hapa tutakuwa na session tatu. Moja tumefanya jana siku ya Alhamisi, leo Ijumaa tunafanya nyingine, kesho Jumamosi insha Allah tutafanya nyingine katika uwanja wa mechi ambao tutachezea. Lakini aidha, taarifa nyingine ambayo tungependa kuwajulisha wanasimba ya kwamba awali tulikuwa tukifikiria kwamba mechi ingechezwa katika mji wa Sfax ambao ni mji mkuu uliopo timu ya Sfaxien, ambapo ni kilomita 270 kutoka Tunis kuelekea Sfaxien. Tunis ndio mji mkuu wa Tunisia. Lakini taarifa ni kwamba mechi yetu na Sfaxien itachezwa katika mji mkuu wa Tunisia ambao ni Tunis, kwa maana ya kwamba hapa hapa tulipo. Hii maana yake ni kwamba wenyeji wetu ndio watalazimika kusafiri kutoka nyumbani kwao Sfax kuja hapa Tunis kwa ajili ya mchezo wetu.